Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ma'ashara at-tullab wa talibat. Hii ni halaka ya nne au lesson ya nne katika somo hili la kwanza, somo la AL-QIRA-A WAL KITAABA. Tunaendelea na kitabu kile kile Ta'lim al-Qira'ati wal Kitabati lilkibar, almarhalatu alula, kwenye level yake ya kwanza, kitabu cha kufundisha kusoma na kuandika kwa wale wakubwa wa umri. Darsa ya nne leo hii tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. الدرس الرابع الحروف الهجائية مع السكون ومع الشدة. الحروف الهجائية مع السكون ومع الشدة. طيب، nimeweka hizi kando kando, مع السكون nikarejelea tena wa مع الشدة, kwa sababu alhurufu alhijaiya hapa maksudio ni zikiwa na sukun peke yake. Utaona jedwali ya kwanza ni huruf hii iko na sukun peke yake, ziko na sukun, alafu itakuja jedwali lingine katika ukurasa unaofuatia ikiwa na shadda, hurufi hizi hizi zikiwa na shadda. Kwa hivyo tutasoma biidhnillah katika darasa hili mambo mawili. Herufi hizi alfabeti za Kiarabu zikiwa na sukun, tutaona sukun inasomwaje na sura yake ni hiyo tunayoiona hapo. As-sukun, imeandika hapa as-sukun, alafu ni hii hapa ni kijiraundi kidogo kinachokaa juu ya herufi kinaitwa as-sukun. Kinaitwa nini? As-sukun. Ukiulizwa as-sukun ni nini, au ukiambiwa, ukiona kwenye maandishi unafaa uitambue na uijue kwa hii ni as-sukun na herufi hiyo inasomwaje. Taib, na shadda itakuja katika ukurasa unaofuatia. Kama kawaida, maelezo kwanza, maelezo ya darsa hini mwalimu ndio anafaa nini awe ni mwenye kueleza wanafunzi. Tutaeleza, hata somo kwa Kiarabu itakuwa ni kueleza peke yake. Naam. Kwanza kabisa anasema zinasomwa herufi hizi kwa sauti zake bila ya kutaja jina lake. Tunajua sasa kuwa usomaji wa herufi za alfabeti za Kiarabu, usomaji wa alfabeti za Kiarabu unakuwa aina mbili: kusoma kwa majina yake kama tulivyoona kwenye darsa ya kwanza, na kusoma kwa sauti zake kama tulivyoona kwenye darsa ya pili. Taib, na mpaka saa hii tumesoma yani sauti za herufi hizi zinapokuwa na harakati, ambazo kwamba tulisema ni tatu: fatha, kasra na dhamma. Darsa hii ya leo tunasoma herufi hizi kwa sauti zinapokuwa na sukun. Sukun ni kinyume ya harakati. Kwa Kiswahili harakati ni harakati, hivyo hivyo inatumika harakati, yani kitu kutaharaki, kutembea tembea, yani kuwa na movement. Taib, kwa hivyo zile zimeitwa harakati kwa sababu sauti zile zinasikika, yani herufi zile zinaposomwa na haraka zile sauti zake zinasikika, zinatoka, ni kama kitu kimekuwa na movement kwenye mdomo, imetoka ile sauti. Lakini sukun ni kinyume, ni kutulia. Asukun ni utulivu, kutulia. Ni kama herufi zile zinapowekwa sukun zinatulia, sauti zake hazitoki, zinafanya kukatika, kutulia. Tutaona vile zinavyosoma. Kwa hivyo kwenye somo hili tunasoma herufi hizi zikiwa na sukun, tunazisoma kwa nini? Kwa sauti zake, si kwa majina yake. Naam. Vile vile anasema kwa kuwa tutakusanya katika kusoma baina ya herufi mbili bila ya kugawa baina yake. Hapa tunaona katika jedwali, katika kila sehemu kuna herufi mbili. Hiyo herufi ya kwanza imejikariri sehemu zote, kwa sababu hii ni si makusudio, ndio maana nimeweka rangi nyeusi, yani rangi ya kawaida. Hii ni si makusudio. Hii ni imewekwa herufi ya kwanza ili kukusaidia utambue herufi ya pili inavyosikika, kwa sababu kama tulivyoona kuwa sukun ni utulivu, na kitu kinapotulia huwa hakisikiki. Sasa tunajisaidia na herufi nyingine ili tupate kusikia tofauti ya hii sauti ya kwanza na sauti ya pili. Kawaida utulivu unatambulikana unapokuwa katika mkabala na opposite ya nini?
ya harakat. Ukajua kumbe huu ni utulivu. Kama katika kueleza ukaambiwa utulivu ni nini, unasema ni kinyume cha nini? Kutulia ni kinyume cha kutaharaki, ni kinyume cha movement. Kwa hivyo tumetumia hii kwa yani malengo hayo. Tumeweka hii herufi ya kwanza kwa malengo haya, si maksudio. Maksudio ni kujisaidia na harufu hii ili kuitambua sauti ya harufu hii ya pili inapokuwa na sukun. Ndio maana utapata hatukuibadilisha hii kwa sababu si lengo, ni hiyo hiyo tu. Alif ikiwa na fatha inasoma a, kote unapata herufi ya kwanza ni a, a, kwa sababu si maksudio hiyo sauti. Maksudio ni herufi ya pili, sauti yake inapokuwa na sukuni inatokaje. Kwa hivyo tunaposoma tutaziunganisha, hatukati. Tushajua hii ni hamza ikiwa na fatha inasomwa a. Kwa hivyo tukiunganisha ndo tutapata kutambua herufi ya pili. Malengo ni kuitambua, lazima tuunganishe. Hatuwezi kusoma hii peke yake na hii peke yake, kwa sababu sukun katika lugha ya Kiarabu ni ngumu kutoka ikiwa peke yake. Herufi peke yake iliyo na sukun ni ngumu kuitamka, lazima ujisaidie na herufi nyingine kabla yake. Ndio maana tumetumia mtindo huu. Kwa hivyo tutasoma insha Allah zote kwa kuunganisha herufi mbili, tutaona tutakavyosoma. Maelezo ya tatu ni kuwa asema yajma'u at-talibu baina al-qira'ati wal-mulahadha tayib lil-aswat. Wanafunzi anaposoma akusanye baina ya vitu viwili, baina ya kusoma na huku tayari akipeleleza zile sauti, akizipeleleza na akijaribu kuzi-identify kwenye kifua chake, moyo wake uko pale ukifikiria, ukipeleleza zile sauti na kujaribu tofautisha baina herufi hizi mbili sauti zake, ndio upate kujua ile sukuni inatokaje. Usisome tu hivi hivi kama unaimba. Mwalimu amesoma na wewe umekuwa nyuma yake ukifuata, sasa ni kama umeimba ukahifadhi, lakini hujatofautisha kitu. Kitu muhimu nilielezea katika lessons zilizotangulia, very important point katika usomaji wetu wa vitabu hivi ni njia ya kupeleleza. Ni njia ya nini? Ya kupeleleza, ya kuwa keen na hizi herufi, ujaribu kuzifikiria na kuzi-identify, yani sauti zake, uta differentiate between a sound and a sound, na vile vile kupeleleza miundo na body ya ile herufi, shakli ya ile herufi inakaaje ikiwa peke yake, ikiwa imeunganishwa zote. Yani tunasoma through upelelezaji sana kuliko kukram. Taib, ingawa tunahitajia pia kuhifadhi kidogo, lakini vile vile kupeleleza ni jambo muhimu. Kwa hivyo mwanafunzi atakiwa asome akikusanya baina ya mambo mawili, huku unasoma na huku unapeleleza sauti zile na kuzitofautisha baina ya herufi ya kwanza na ya pili zilizosomwa kwa pamoja. Taib, naam. Na mwalimu anafaa atanabihishe jambo hili kila mara katika kusomesha darsa hii ili faida itimie. Naam, elezo la mwisho na guideline ya mwisho ni kuwa herufi hizi mwanafunzi anafaa aziandike sana vile vile zilivyoandikwa hapa, na akithiri kuandika kama ilivyoandikwa hapa, ili upate yani uandishi wake ukuwe mzuri na hati zake zikuwe mzuri, kwa sababu hili somo ni la qiraa na kitaba, lazima kusoma na kuziandika. Tuna practice kila leo. Siku ni chache za kusoma, daura ni fupi, ni wiki 4 peke yake za usomaji. Katika wiki 4 hizo ni siku 3 peke yake katika wiki, so ni siku 12 peke yake unasoma. Ni siku chache sana. Kwa hivyo lazima uwe na thorough practice ya kusoma na kuandika ndio tupate faida. Bila hivyo faida itakuwa chache. Tumefanya fupi kwa sababu wengi wanakufa moyo, wanakuwa discouraged ikiwa masomo, period ya masomo ni ndefu, wanakatikia njiani. Kwa hivyo tumefanya fupi fupi, tumezifanya into stages, at least ukuwe na morali ya kumaliza, lakini lazima ukuwe na juhudi ya kukariri sana ile darsa. Naam, tunaingia moja kwa moja katika usomaji. Kama nilivyosoma tutazisoma, kama tulivyosema na tulivyoona kwenye guidelines kuwa tutazisoma kwa kuunganisha hizi herufi mbili. Sasa peleleza vizuri. Naanza kusoma. A, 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 a. Sawa? Sikia hiyo sauti inavyotoka. A tabani ya kwanza, na hii ya pili ndio sauti iliyobakia. A, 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 a. Tofautisha baina, lau ingelikuwa hii ina fatha kama hini, tungesema a, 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 a. Sasa hebu sikiliza, tumesoma hii ikiwa na sukun. A, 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 a. Kwa hivyo unaona tofauti yake. Hapa kidogo kuna kuwa na unatakaniwa na upelelezaji wa kina kwa sababu herufi zinafanana, lakini huku mbele itabainika zaidi. Tuangalie ya pili. Ab, ab, ab. Sawa? Tungeisoma lau ba ingekuwa na fatha, tungesema aba, Aba, lakini sasa hii ba ina sukun, tukasema ab. Ni kama nilikuwa nataka kuitamka ba lakini nikakatikia njiani, nikaizuilia katika mdomo isitoke. Ha? Ab, ab, ab. Tayib, tuangalie ya tatu, at, at, at. Lau ingelikuwa hii ni ta iko na fatha tungesema ata, ata, lakini sasa hii iko na sukun tumesema at, at. Hii iko na fatha unaisikia vizuri a, lakini hii ya pili unasikia iko na sukun inakuwaje? At. Lau ingelikuwa na fatha tungesema ata, at, at. Kwa hiyo ndio sukun, ile sauti, ile herufi unaitamka lakini inatulia, inafanya kutoka alafu inatulia kwenye mdomo, inazuiliwa isitoke nje yote. Taib, kwa sababu hakuna haraka ya kuweza kuisomea hii ni herufi, iko na sukun, haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Kwa hivyo kuitoa hutakiwi uitoe yote kwa sababu haina haraka yoyote kiasi ya kuwa iweze kumove kwenye mdomo na kutoka, iko na sukun. Lakini madamu iko lazima usikiwe kwa kuwa kuna herufi fulani hapo, ndio unafanya kuitoa alafu unaizuilia kwa mdomo. Hii ya tatu, ya nne tunasema ath, ath, ath. Lau ingelikuwa na fatha tungesema atha, lakini tumesema ath. Lau ingelikuwa na kasra hii tungesema athi, lakini sasa hii na sukun tumesema ath. Lau ingelikuwa na dhamma tungesema athu, lakini ina sukun tumesema ath. Kwa hivyo unaona sukun inatofautiana kabisa na zile harakati tatu zote, fatha ama kasra ama dhamma. Kwa hivyo sasa hii nimeelezea hizi nne kidogo kikunjufu. Sasa hii tutasoma mpaka tumalize mwisho, tuzisikie zinavyosoma, na maelezo ni hayo hayo, kurahisisha na kufupisha wakati ili tuingie katika somo la ashadda katika ukurasa unaofuatia. Tunasoma aj, aj. Sasa wewe ukizisoma hizi, jaribu kusoma kwa kama mtindo uliotumia mimi hapa, ndio uweze kudifferentiate wewe mwenyewe. Usome ikiwa na fatha, mfano kama ilivyotangulia kusoma kitu na fatha, useme aja, alafu uregelee uige kama vile mimi nimesoma aj, ndio upate kuwapeleleza tofauti baina vitu viwili. Tayib, tunaendelea. Ah, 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 akh, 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 ad, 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 adh, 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 ar, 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 az, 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 as, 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 ash, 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 as, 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 ad, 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 at, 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 adh, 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 a, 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 agh, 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 af, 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 aq, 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 ak, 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 al, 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 am, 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 an, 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 au, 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 ah, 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 ai, ai, ai. Kwa hivyo tumemaliza hapo. Hii herufi moja inayojikariri ya usaidizi inayotusaidia kutambua herufi ya pili tumeitumia ikiwa na fatha peke yake, si kwa sababu eti lazima ikuwe hivyo. Tumetumia hivyo kwa sababu kurahisisha tu kazi, lakini wewe mwenyewe unaposoma unaweza iweka fatha, unaweza iweka kasra, unaweza iweka dhamma, lakini kitu cha msingi ni kuitambua hii ya pili yenye sukun. Mathalan unaweza sema hapa u, au unaweza sema i, yani ile ya kwanza ima ukaiweka fatha a, a, ya pili na sukun, au ya kwanza ukaweka kasra i, ya pili unaijua ina sukun, au ya kwanza ukaweka dhamma, ya pili kabaki vile na sukun u.
Vile vile hapa unaweza sema ab au unaweza sema ub au ib, kwa sababu hii si malengo. Ukiweka haraka yoyote, cha msingi inatusaidia kutambua hii ya pili. Malengo ya darsa ya sasa ya leo hii katika upande wa sukun ni kutambua hii ni herufu ya pili, hii ni herufi ya pili. Taib. Kwa hiyo tumemaliza hapo, tunaingia katika jedwali linalo fuatilia ambalo kwamba ndani yake tutasoma sasa herufi hizi hizi zikiwa na nini? Zikiwa na shadda, zikiwa na shadda. Taib, shadda tunaona hapa sura yake. Sura yake hii ndio shadda. Taib, hii ndio nini? Ndio shadda, inakuwa juu ya herufi. Sawa? Naam. Sasa kitu cha msingi hapa kabla ya kuingia kwenye guidelines, tunaona shadda ni si kama harakat wala si kinyume ya harakat. Tumesema harakat ni tatu, fatha na kasra na dhamma. Kinyume chake ni sukun tuliyotangulia kuiona. Shadda si katika harakat wala si katika si sukun. Kwa hiyo utapata shadda lazima iende sambamba na harakat, haiwezi kuenda na sukun kwa sababu sukun ni kutulia na kukosa movement. Kwa hivyo shadda lazima iende sambamba na harakat. Ndio utapata katika jedwali sehemu zote tumetumia shadda ikiwa na haraka mara ya kwanza ikiwa na haraka ya fatha, mara ya pili ikiwa na haraka ya kasra, mara ya tatu ikiwa na haraka ya nini? Ya dhamma, ili tutambue shadda inapokuwa na haraka moja katika hizi tatu inatoka vipi ile herufi. Vile vile unapeleleza hapa, unaona kwa kuwa shadda katika hali zote iko juu ya herufi, hata kama imeenda pamoja na kasra, kwa kuwa kasra inakaa chini ya herufi, lakini shadda inabakia vile vile wapi? Juu ya herufi. Taib, guidelines haizina tofauti na zile zilizotangulia, ni zile zile guidelines. Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja, yani guidelines hapa ni kama zile upande wa sukun, sehemu ya kwanza ya sukun. Nimezikariri kwa sababu pengine mwalimu atakayetumia kitabu hichi mwingine kusomeshea anaweza fanya ile ni darsa tofauti, akasomesha siku tofauti, na hii ni akasomesha siku tofauti, lakini sisi kukimbilia wakati tumeunganisha baina mambo mawili, ndio nikaweka hapa. Sasa tunaenda moja kwa moja. Taib, hii darsa mnatakiwa muisikize sana kwa sababu imekusanya mambo mawili. Nitasoma vile vile kwa kuunganisha herufi hizi mbili, kwa sababu tulisema katika maelezo zinasoma kwa kuunganisha, na upelelezi sana between herufi hizi tofauti zikiwa bila ya shadda na ikiwa na shadda. Vile vile ni kama ilivyotangulia, nilieleza kwa herufi ya kwanza imewekwa kwa rangi nyeusi kwa sababu si malengo, si makusudio. Hii ni usaidizi tu ya kujisaidia sisi kuweza kutambua sauti ya herufi hii iliyofuata iliyoingiwa na nini, iliyoingiwa na shadda, iliyoingiliwa na shadda. Kwa hivyo hii ni herufi saidizi tu hapa, ni herufi yenye kusaidia, is a helping letter so that we identify au tutambue sauti ya nini, ya herufi ya pili iliyokuwa na shadda. Taib, tutasoma kwa kuunganisha a a a a. Unapata hapa hii sauti imefanya kama kukazwa kidogo, ha? A, alafu ya pili a imefanywa kama kutolewa, imekazwa kidogo, kama ku take time, kisha ndio imetoka a a, kwa sababu imezuiliwa kwa mdomo, kisha ndio ikatoka. Tofauti na lau ningesoma bila ya shadda, hizi hamza mbili zingekuwa na fatha zote, bila ya pili kuwa na shadda, ningesema a a a a. Unapata ya pili imetoka haraka haraka, haijachelewa. Lakini nikisoma ikiwa na shadda hii ya pili, nasema a a, imechelewa kidogo kwa sababu imezuiliwa. Tayib. Ikiwa shadda imeenda na herufi yenye kasra, tutasema a i a i. Tofauti ingekuwa haina shadda tungesema a i a i, lakini ilipokuwa na shadda tukasema a i. Vile vile shadda ikienda pamoja katika herufi hii na dhamma tutasema a u a u. Lau ingelikuwa haina shadda tungesema a u a u. Sasa imekuwa na shadda tunasema a u. Tayib, tuende katika herufi ya ba. Abba abba. Lau ba ingelikuwa haina shadda tungesema aba aba, lakini sasa utapata ba imekazwa kwa sababu kuna shadda. Abba ab, umeshika mdomo umezuilia ile ba isitoke, kisha ndo ukaiachilia. Abba. Tayib, ikiwa na kasra ba na shadda tutasema abbi abbi. Sasa lau ingelikuwa haina shadda tungesema abi abi, lakini ilipokuwa na shadda tulisoma abbi. Kwa hivyo wewe sikia ile sauti ya pili peke yake ni a, ni saidizi tu, hatuikusudia hapa. Tayib, abu Ba iliyokuwa na shadda pamoja na dhamma, tumesema abu, bu, imeshikwa alafu ndio imetoka. Ingelikuwa haina shadda hii ba, tungesema abu. Najaribu kusoma ikiwa haina shadda na kusoma ikiwa na shadda ili upate kutambua kwa wepesi tofauti na namna gani shadda inaathiri katika herufi inapoingia. Abu bila ya shadda tungesema abu, abu imeshikiliwa. Vile vile atta, atta bila shadda ta tungesema ata, ata, ta, imetoka haraka haraka ata, lakini ilipowekwa ta, ilipowekwa shadda tukasema atta. Vile vile ta na shadda ikiwa na kasra atti, atti. Lao ingelikuwa haina shadda tungesema ati, ati, ungesikia ta imetoka smoothly chap chap ati, lakini ilipokuwa na shadda tukasema atta, atta. Vile vile ta ikiwa na shadda pamoja na dhamma tutasema attu, attu, attu. Lao ingelikuwa haina shadda tukasema atu, atu, lakini ilipoingia shadda tukasema atu. Sasa hapa nafikiri haya maelezo yatatosha kwa sababu hali ni hiyo hiyo hapa kama mwisho. Nitazisoma tu sasa kwa mara moja bila kueleza, lakini wewe unapokuwa unasoma hini soma ikiwa na shadda, alafu jaribu kusoma ikiwa haina shadda kwa mtindo niliotumia upate kutofautisha baina ya hizi herufi hizi kabla ya kuingiwa na shadda na baada ya kuingiwa na shadda zinakuwaje. Na mimi nasoma tu mpaka mwisho moja kwa moja. Atha, athi, athu, atha, athi, athu, ajja, ajja ya kasra, aji, aji ya dhamma, aju, aju, aju. Hivyo shadda ikienda kwenye jim na fatha na kasra na dhamma tumesikia. Nenda kwenye ha ikiwa shadda na fatha, aha, aha, aha. Ikiwa na shadda na kasra ha nasema ahi, ahi, ahi. Ikiwa ha iko na fatha dhamma na shadda, ahu, ahu, ahu. Naam, tunasoma mpaka mwisho sasa. Akha, akha, akhi, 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 akhu, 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 adda, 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 addi, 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 addu, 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 adha, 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 adhi, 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 adhu, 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 arra, arra, arra. Hapa samahani kidogo, kama imekuwa alignment imekuwa interrupt. Sasa sijui ni kwa sababu ya kutumia hii program anyway, lakini inshallah natarajia katika vitabu vyenu itakuwa iko sawa. Hizi zinafaa kwa box yake na hizi zinafaa kwa box yake kando. Na arra, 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 arri, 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 arru, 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 azza, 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 azzi, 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 azzu, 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 assa, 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 assi, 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 assu, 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 assa. Hapa imekoseka. Tutarakibisha katika vitabu vyenu. Unafaa uweke vitone vitatu kwa sababu hii ni herufi ya shin. Shin haifai kuwa sin. Kama hii ni sin tumemaliza assa mpaka mwisho. Sasa hii inafaa kuwa na vitone vitatu. So katika kitabu chako kila herufi hii ni hapa iweke vitone vitatu juu yake. Alafu tutaisoma hivi: Asha, asha, asha. Taban naisoma ikiwa na vitone vitatu, sisomi kama ilivyoandikwa. Wewe ukishakuiweka vitone vitatu utaisoma hivyo ikiwa na vitone vitatu. Ashi, ashi, ashi. Shin ikiwa na dhamma na shadda tunasema ashu, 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 ashu. Na kariri hii nimeisoma kama sha, asha, ashi, ashu, si kwa ajili ilivyoandikwa hapa hivi, ni kwa ajili inavyostahili kuwa, ilikuwa inastahili kuwa na vitone vitatu. Kwa hivyo wewe weka vitone vitatu, usifanye hivi ukaona eti ikiwa bila vitone vitatu unaweza soma pia asha kama vile unaweza soma asa. La, si hivyo. Hii hapa ni shin iko na vitone vitatu juu yake. Sasa hii hapa siwezi kuweka hivyo vitone, ingekuwa kuna uwezekano ningeweka, lakini wewe weka vitone vitatu hapa, tutaisoma kama shin. Kwa hivyo ikiwa na shadda na sukun, shadda na fatha tutasema asha. Kwa hivyo shin ikiwa na shadda na kasra pamoja na kutumia hii ni a ya usaidizi tunasema ashi. Ikiwa shin ina shadda na dhamma tutasema ashu. Shu ndio shin ina shadda na dhamma, lakini hii ni usaidizi peke yake, ni herufi ina haraka yake, sauti yake kando. Hii sauti ya pili ndio tunahitajia sisi. Naam. Assa, assa. Kwa hivyo hapa sauti inayokusudiwa ni sa, sa. Hii ni a ni ya usaidizi tu, si malengo. Okay. Assa, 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 assi, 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 assu, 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 adda, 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 addi, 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 addu, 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 atta, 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 atti, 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 attu, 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 adha. Hapa shadda haijaandikwa, typing errors zinaweza tokezea sana kwa sababu hii imetengenezwa kwa haraka kwa sababu ya muda mfinyo tuliokuwa nao, muda mchache. Hivyo hapa weka shadda juu ya kitone na chini ya fatha, weka shadda juu ya kitone na chini ya fatha. Tunasoma adha ikiwa na shadda na fatha, adha, adha, adha. Vile vile ikiwa na kasra na shadda tunasema adhi, adhi, adhi. Na hii ni adhu, adhu, adhu. A'a, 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 a'i, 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 a'u, a'u, a'u. Agha, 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 aghi, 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 aghu, aghu, aghu. Affa, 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 affi, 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 afu, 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 aqa, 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 aqi, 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 aqu, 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 akka, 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 akki, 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 aku, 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 alla, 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 alli, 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 allu, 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 amma, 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 ammi, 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 ammu, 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 anna, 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 Anni, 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 annu, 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 awwa, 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 awi, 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 awu, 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 aha, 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 ahi, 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 ahu, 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 ayya, ayya, ayya. Hapa nakumbusha tena ule mtindo wa kusoma. Lau tungesoma ya ikiwa na fatha bila ya shadda tungesema aya, aya, lakini ilipowekwa shadda ya ikawa ni ayya. Vile vile ayi, ayi. Lau tutaiondoa shadda tusome bila ya shadda ikiwa ya na kasra tusema ayi, a fatha tunasema a na ya kasra yi, ayi. Lakini ilipowekwa shadda ayi, ayi. Naam, ya mwisho ayu, ayu. Lau ya ingelikuwa haina shadda tungesema ayu, ayu inatoka bila ya kushika, lakini tukiweka shadda ayu inashikwa ya kiasi alafu ndio inatolewa ayu. Naam. Kwa hivyo hapo tumemaliza hiyo darsa. Mtindo wa kusoma mnatakaniwa msome nyinyi ni kama nilivyosoma hapa mwanzo mpaka kufikia hapa, na hapa mwisho nimekumbusha tena. Mimi nimesoma bila mtindo huo katikati hapa ili kufupisha wakati. Sasa hii tunaenda katika tadribat. Tadribat ni vile vile ni hii darsa yote unaisoma vile vile nilivyosoma mimi, lakini sitaki usome bila ya shadda. Hiyo kusoma bila ya shadda alafu ukasoma na shadda ni kukusaidia uweze kutambua tofauti baina ya herufi ile ikiwa na shadda au ikiwa haina shadda. Wewe kufupisha wakati nitaka unisomee zote zikiwa na shadda peke yake. A, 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 i, a, u, abba, abbi, abu. Hivyo unasoma hivyo mpaka mwisho. Nisajilie ya shadda, alafu na kule kwenye sukun pia vile vile nisajilie. Kama uanze kusajili na sukun, alafu uingilie kwenye shadda usajili zote, alafu nitume hiyo tasjili. Vile vile uziandike kama zilivyo. Baada ya kuwa umefanya mazoezi kivyako peke yako umeziandika sana, hati zimekuwa mzuri, sasa niandikie kwenye ukurasa mmoja ili ya sukun pamoja na ya shadda, alafu pige picture unitumie. Tunakumbusha tadribati hizi ziko na darajat, watu wasidharau kufanya haya mazoezi. Tamma ad-darsu ar-rabi' bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Hapa darasa ya nne imetimia kwa usaidizi wa Allah, na himdi zote ni za Allah, anazistahiki yeye sifa zote njema, na yeye ndio alituneemesha kuweza kukamilisha haya. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.